Mwakinyo amezua mjadala mzito mtandaoni kutokana na kauli yake ya hivi karibuni ambapo alikuwa anahojiwa na Jembe Sports, ambapo akasema kwamba wale ambao wanataka kupigana naye basi yuko radhi kuwalipa shilingi 500,000 kwa kila raundi moja ambao wanafanya sparring wakishinda, ili waoneshe uwezo wao kama kweli wanahitaji kupigana naye. Sparring ni mazoezi yale ambapo bondia huwa anapasha kabla ya mechi yenyewe, mazoezi ya mabondia hayo. Kwa hiyo anasema katika hizo sparring wakiweza kupenya mpaka raundi 10, basi kila raundi moja anawapa 500,000, lakini wamaliza zote, wasipoweza basi ni wanawake. Na akasema kwamba wengi ambao wanamtaka kupigana naye ni wanawake. Sasa kauli hiyo imeonekana ni adharau kubwa na imepokelewa na hisia tofauti tofauti. Miongoni mwa watu ambao wame react ni Haji Manara ambaye ameposti hiyo video kwenye peji yake ya Instagram Jumapili hii, na akawa ameandika hivi: hakuna shaka yoyote huyu ni bondia bingwa na anajua sana kupigana, na sina shaka yoyote mchezo wa boxing kuna wakati unahitaji tambo nyingi za kumwogopesha mpinzani wako. Hata mimi hupenda kutumia tambo katika football na sometimes husaidia kunogesha ladha ya soka hususan kwa mashabiki, lakini lazima kuwe na kiasi. Tambo hazipaswi kuvuka mipaka hadi kufikia wanaume kuwaita wanawake. Hazipaswi kutengeneza vita bali furaha ya mchezo. By the way, why wanawake? Tunawachukuliaje mama zetu? Ni dhana potofu kuwachukulia wanawake ni viumbe dhaifu, sio heshima kwao na kwetu. Wanawake wa leo wamethibitisha wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo pamoja na hayo maguvu mlionayo hamfikii hata robo. Dunia ya kisasa wanawake wanaiongoza, wana maarifa makubwa na wanapaswa kuwa binadamu daraja la kwanza kama tulivyo wanaume. Eneo hilo kaka bondia umewakosea mama zetu na ni dharau kubwa kwao. Hope utasema sorry kwa heshima wanawake wa Tanzania na mwanamke wa Kiafrika. Wanawake hawa ndio marais wetu, ndio maspika wetu, ndio mawaziri wetu, ndio wabunge wetu, ndio mabrigedia wa majeshi yetu, ndio makamishna wa taasisi zetu kubwa za kiserikali, lakini ndio wanaoiran dunia. Ni ushamba kuwachukulia poa. Ushauri ni vyema ukaprove kucheza hizo fightings bila masharti ili kuthibitisha huo ubora wako wa kuwaita wanawake wanaume wenzio. Very simple, kawadunde ulingoni sio mdomoni bro, ili tuendelee kujivunia wewe kaka bondia. Miongoni mwa watu walio comment hapa kwa Haji Manara ni bondia mwingine champion kabisa, anaitwa Mfaume Mfaume, ambaye ameandika, kwa hizi dharau za huyu mvaa vikuku miguuni, leo Bugatti na kupa taarifa tu, kasomesha mdada mrembo huko kwao na kumgharamia na hajaona ndani. Kuna champion kaenda kufanya mazoezi huko kwao mkoa, kilichotokea mwamba akachukua jiko jumla, mvaa vikuku kawanunia boxers wote wa kwao, hata salamu hawapi, anaona kama wamempiga pande champion. Akaweka emoji ya kucheka. Hongera sana wanawake wote duniani. Mwanamke kaona hawezi kuishi na mwanamke mwenzie, baada ya kwenda mwanaume kafanya maamuzi sahihi ya kuchukuliwa na mwanaume. Sasa baada ya Haji Manara kuandika huu ujumbe, Mwakinyo kamjibu kwa kuweka picha ya mbwa ambaye anaonekana ni albino huyu, halafu akaandika, wewe ni zaidi ya mwanamke na sio mbwa wala nini, kama unavyoonekana mchongo wako wote tunao on air. Baraka mdomo mwingi tu, kumbe chakula wengine. Halafu watu wasio wa jambo kama wewe ni vishindo vingi tu na kujifanya kufuata suna za Mtume. Akaweka emoji ya kucheka. Wake wanne wanne na jambo hakuna mafishi. Jibu hilo la Mwakinyo, jibu zito sana. Watu mbalimbali wamecomment hapa, akiwemo Juma Nature ambaye amesema mikono cherehani umesomeka live bila chenga. Umelisikia jibu la Mwakinyo eh? Hebu nikuulize wewe unalichukuliaje na kile ambacho Haji Manara amemwambia? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.